Naam, na hii ni Sam Media Online TV, na sasa ni furaha kubwa sana kwa upande wa Young African, furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa mashabiki wa Young African, furaha kubwa sana kwa uongozi wa Young African ni baada ya kujitangazia ubingwa kabisa wa kibabe ambao wameweza kujishindia hapo katika dimba la Chamazi. Kabumbu ambayo ilichezeka saa 10 kamili jioni katika dimba la Chamazi, wananchi ambapo wao walikutana na Dodoma Jiji kutokea huko mkoani Dodoma. Wamekutana hapo katika dimba la Chamazi na kuoneshana ubabe kwelikweli, japokuwa mchezo ulikuwa ni mgumu kwelikweli kwa upande wa Yanga, lakini mchezo pia ukawa mrahisi kwa upande wa Dodoma Jiji, maana wao waliongoza kwelikweli katika kipindi cha pili hicho, lakini mambo yakaja kabadilika. Nikusihi tu kabla sijakupa uhondo wote wa Young African kuhusiana na ubingwa wa leo, nikusihi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, kabla hujafanya chochote ni kusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, yani ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Wananchi mabingwa wa kihistoria yani Young African leo saa 10 kamili jioni walikutana na Dodoma Jiji katika dimba la Chamazi hapo kuoneshana umwamba katika ligi kuu ya soka la Tanzania ili kuweza kuongeza pointi. Kila timu ilikuwa ikihitaji kupata alama tatu za kibabe, lakini je, namba angeweza kuruhusu? Ambapo tunakumbuka kabisa mechi hii kabumbu ilikuwa ni ya moto kweli kweli, ambapo Young African wao waliongoza katika kipindi cha kwanza, lakini sasa kipindi cha pili hicho tukaona kabumbu ikabadilika, ambapo kipindi cha kwanza alifunga Kennedy Msonda goli moja, lakini kipindi cha pili mambo yakabadilika ikawa sivyo kabisa, ambapo tunaona Dodoma Jiji wao walitangulia wakawa wamejishindia magoli mawili, lakini wananchi wao Young African wao wakawa na kagoli kao kamoja. Hatimaye kabumbu ikawa imebadilika kweli kweli, na wananchi wakawa na wasiwasi kwamba leo watashindwa kutangaza ubingwa, lakini ndivyo mambo yakabadilika. Kocha Nasri Nabi baada ya kufanya mabadiliko kumuingiza Faridi Musa, hatimaye kabumbu ilibadilika kweli kweli na kumuingiza Clement Mzize, mambo yalibadilika kweli kweli, tukaona akaanza kupeleka moto wa nguvu, japokuwa wananchi Young African ni kama walikuwa wamezidiwa na ni kama walikuwa kwenye usingizi, yani wakiwa hawaelewi wanachokiona, basi wakaanza kubadilisha kabumbu ile ikaanza kuwa ya moto. Dodoma Jiji wakaanza kupelekewa moto wa nguvu kweli kweli, ambapo tunaona Faridi Musa alikuja akafunga goli la pili la kibabe. Faridi Musa alikuja akashinda goli la pili, lakini tena kabumbu kaendelea kuwa ya moto kweli, kabumbu kaendelea kuwa ya moto kweli kweli, ambapo tukaona tena Yahya Mdasi, mechi ya leo ni kama ilikuwa mechi yake kwa kweli, akafunga goli naye la kibabe kabisa Yahya Mdasiri, lakini ndivyo kabumbu kaenda kuwa ya moto kweli kweli. Tena tukaona katika dakika za mwisho kabisa za nyongeza za mwamuzi dakika 93, huyo huyo Faridi Musa ambapo alifunga goli la kiukatili la kibabe kweli kweli katika dakika za nyongeza dakika ya 93, Faridi Musa kama amefunga na akumlazi Yahya Mdasiri kama amefunga goli. Leo Yahya Mdasiri ameweza kushinda magoli mawili, lakini Faridi Musa goli moja pamoja na Kennedy Msonda goli moja, lakini Dodoma Jiji wao wakawa wameshinda magoli mawili tu. Kwa hiyo ushindi ukawa umeenda kwa wananchi, yani Young African. Young African kombe walikuwa wanalihitaji na walikuwa wanahitaji sana kutangaza ubingwa, na hatimaye leo wameweza kufanikiwa kutangaza ubingwa ni baada ya kumwazimu Dodoma Jiji katika dimba la Chamazi. Kabumo mechi ambayo imeweza kuchezeka saa 10 kamili jioni, wameweza kuwazibu Dodoma Jiji kutokea huko mkoani Dodoma. Wananchi Young African wao ndio walikuwa wanaongoza katika ligi kuu ya soka la Tanzania, na sasa hatimaye wameweza kutangaza ubingwa. Kwa hiyo Simba asahau katika mwaka huu kutangaza ubingwa, Simba asahau mwaka huu kupata ubingwa. Ubingwa ndio wameshakwisha kutangaza wananchi, wameshakwisha kujishindia na wameshakwisha kutangaza ubingwa wananchi, yani Young African wameshakwisha kujichukulia kombe lao. Yanga anafanya vizuri kwenye ligi kuu, anafanya vizuri, lakini pia kazi imebakia kwenye Azam Federation Cup. Yeye ikiwa atamshinda Singida Big Star, basi akiwa atashinda mechi ya Singida Big Stars, basi wananchi watakutana na Dodoma, watakutana na Azam Sport Club. Ikiwa wananchi Young African watashinda dhidi ya Singida Big Stars, basi Young African atakutana na Azam Sport Club. Azam ambao wao waliwafunga Simba Sport Club goli 2-1. Sasa wataenda kukutana na kuoneshana mwamba. Je, na hili kombe la Azam Federation Cup wananchi watalichukua au watalichukua Azam? Maana Azam nao wako vizuri, timu yao iko vizuri, wana uwezo, wana uzoefu mkubwa. Azam Sport Club wako vizuri. Kwa hiyo watakapokutana cha moto kitaonekana kweli kweli kwamba je, Young African wananchi watalichukua hili kombe la Azam Federation Cup au watalipoteza na watalichukua Azam Sport Club. Hapo ndipo kitaumana watakapokutana, ikiwa lakini watashinda mechi yao dhidi ya Singida Big Stars. Lakini mchezo mwingine wa Young African ambao umebakia ni kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika.
Ambapo sasa wananchi wao wataenda huko South Africa Madiba huko tarehe 17, itakuwa siku ya Jumatano. Huko sasa ndipo Young African ataenda kukutana na Marumo Gallants huko. Sasa sijui itakuwaje. Je, wananchi wataweza kushinda au wataadhibiwa? Maana mpaka sasa hivi wananchi wao Young African ndio wanaongoza kuwa na magoli mawili, lakini Marumo Gallants wao hawana chochote. Kwa hiyo wananchi watakapoenda kule Young African wana uwezo wa kuzuia tu na wakawa wameshinda, lakini ikiwa wataruhusu magoli wakatoka sare, basi itakuwa ni baraa kitawapata kama kilichowapata Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Maana kwenye upande wa matuta hapo hakunaga mwenyewe, hakunaga fundi. Kwa hiyo wananchi ikiwa wataenda kule wakazuia magoli yao mawili yao waliyoshinda wakazuia, basi ikiwa watalinda wasiruhusu goli wanaweza wakashinda. Lakini wananchi Young African nafasi ya kushinda wanayo, maana wao wametangulia kwa magoli mawili, lakini Marumo Gallants wao hawana chochote, wana sufuri. Kwa hiyo asilimia 75 wananchi wanaweza kashinda na wakaingia fainali. Yaani wananchi Young African fainali hiyo hapo wanaichungulia, maana kwa magoli waliotangulia ni mengi na sio madogo. Kwa hiyo wananchi wanaichungulia fainali, wananchi wanaweza kashinda. Kiufupi ni kwamba yani mwaka huu ni kama ni wa wananchi, yani mwaka huu ni kama ni wa Young African, maana kila pande wao ndio wanafanya vizuri, yani kila pande wanafanya vizuri. Ligi kuu ya soka Tanzania wanafanya vizuri, Azam Federation Cup wanafanya vizuri, kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika wanafanya vizuri. Yani huu mwaka ni wa Yanga, mwaka ni wa wananchi. Kiukweli mwaka huu wana baraka nao, mwaka huu wana bahati nao. Kwa hiyo wananchi mpaka sasa wameweza kutangaza ubingwa leo, wameweza kutangaza ubingwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 wametangaza ubingwa, ni baada ya kumwazibu Dodoma Jiji. Simba hataweza tena kutangaza ubingwa, ameshakwisha kupitwa na Young African. Young African wameshakwisha kujishindia na kujitangazia ubingwa. Kiukweli Yanga ni tamu, Yanga ni tamu kama pipi. Nikusihi tu ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu kutokea hapa Sam Media Online TV. Endelea tu kusubscribe kama ni mpya, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Na kusubscribe utaendelea kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yote. Na hii ni Sam Media Online TV.